Kwa mwaka huu wa fedha serikali imepanga kulitengeneza ile daraja liwe juu na liwe na midomo mingi kuweza kupokea maji mengi. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho mlikuwa mnasumbuka, nafikiri Mheshimiwa Mbunge, pale tayari tumeshapata zabuni na mkandarasi atakuja muda si mrefu kwenye ile eneo la daraja. Ni mazumuni yetu tupate maoni ya watu kwa maana ya kujua kwamba yale maji huwa yanafika kiasi gani. Lakini wataalamu tumeshawatuma huku, wamekuja na sisi wenyewe tumefanya, tumejiridhisha tayari tutaweka hilo daraja lenye midomo zaidi ya mitatu, lakini itapanda juu kuzidi lililoko sasa hivi. Alafu na barabara mmeona tayari tumeshaanza kuinua. Sasa wakati tunaendelea na kuinua hii barabara, najua mnapata adha kubwa kwa maana ya kuna vumbi, lakini malengo yetu ni kwamba tuwatengenezee barabara ambayo itakuwa imara na itaweza kupitika muda wote. Sawa? Kwa hiyo lengo letu ambalo tunalo sasa hivi, huyu mkandarasi anayeendelea na ile sehemu ya kupanua ile barabara kuinua juu, alikwama kupata ile mashine ya kushindilia. Na baada ya kupata ile mashine ya kushindilia, tumempeleka barabara moja ya Mwenge, lakini nimeongea naye leo na sasa hivi hapa ninaye. Tumekubaliana baada ya siku 2 au 3 ile shindilia aweze kuihamishia hapa na aweze kushindilia ile barabara ikae salama ili tuondokane na adha ya vumbi. Kwa hiyo nawaomba ndugu wa wananchi wa Nkala kwamba swala la vumbi kuanzia wiki ijayo tutakuwa tumeondokana nalo, yule mkandarasi ataanza kutengeneza ile barabara na lakini ndani ya mwezi huu, Mheshimiwa Mbunge, ndani ya mwezi huu yule mkandarasi tutamleta kumuonyesha eneo lile aanze kulijenga. Na tuna malengo makubwa juu ya wilaya ya Momba kuifanya iweze kupitika kipindi chote cha mwaka, iwe mvua iwe masika, lakini barabara zetu zikae salama. Kwa hiyo ili kuweza kupata maendeleo mazuri na tuweze kukaa salama, ni moja ya sehemu ambazo tume earmark tuweze kuzifanya zionekane na kuweka maendeleo makubwa, ni pamoja na kijiji cha Nkala. Na ndio maana tukasema kwamba na hapa itabidi kwa mwaka huu wa fedha angalau tuweke taa 3 za barabarani ambazo zitakuwa zinawamulikia muweze kufanya biashara zenu wakati wote wa usiku, mtatoka jioni mwanga unakuwepo wakati wote. Kwa hiyo ni waombe, na zile taa tukizileta naomba muzilinde, kwa maana zitakuwa ni kwa ajili ya maendeleo yenu na kuweza kufanya maendeleo zaidi. Lakini nafahamu lile swala la kuhusu hifadhi ya barabara, na nisingependa tulizungumzia hapa kwa sababu maana tulishakaa kikao na tukaweka maazimio.